Wananchi oye! Mamanzi oye! Vijana oye! Kweli Mungu ni wa ajabu. Kusikia Maliba ambaye nilimjaribu kuambia amepotea njia, anasema kwamba Ruto must, Ruto must, Ruto must go where? Home is where? Sugoi, sio? Kweli Mungu ni wa ajabu Maliba. Asante Maliba. Sasa mimi niko hapa na nataka kupongeza party leader ndugu yangu na SG kunialika siku ya leo. Of course Mama Sidi ambaye nimemjua kwa karibu miaka 30, 30 years. Kwa hivyo pia mimi sio kijana, nimekomaa, lakini sijamalizika, sio? Mimi nitakuwa mchache kwa maneno, kwa yale yote amesema, mimi nimeunga mkono. Jambo la kwanza ni hii kuhusu IEBC. IEBC. IEBC ndio referee, na referee akijoin timu moja, huyo ni referee kweli? Halo, referee akijoin timu moja, huyo bado ni referee? Kwa hivyo sisi kama loyal opposition ni lazima tuhakikishe kwamba wale watakuwa pale katika IEBC ni watu watahudumia watu wa Kenya, sio wale watu watakuwa pale kumrudisha Ruto kupitia mlango wa nyuma. Halo, mtakubali Ruto arudi uongozini kupitia mlango wa nyuma kweli? Mtakubali? Tumeombea kutosha. Hata 2027 nimekubaliana na ndugu yangu Kigambi, 2027 tukifika ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu huyu jamaa ametumaliza kabisa. Si ametumaliza? Ametumaliza. Kwa hivyo hata ikiwezekana hiyo 2027 ni mbali, lakini la muhimu ni kuhakikisha kwamba IEBC hatutakuwa na wale IEBC tuliona wakati wa chaguzi wa mwaka wa 22, kwa sababu tukiwapatia watu wao sisi wenyewe tutakuwa tumejimaliza. Jambo la pili, wananchi wamesema Ruto must, Ruto must, lakini nitawaambia hivi, yeye mwenyewe amesema I must go home. Yeye mwenyewe William Samoei Ruto ameshatuambia I am going home, kwa sababu tulimpatia miaka 5. Kufikia leo ameshatumia wakati kwa kimombo 56.7% of his time in office, na amepata alama ya A kwa kazi. Hello, amepata A, amepata A, amepata B, amepata C, amepata D, amepata D, amefeli, amefeli. Sasa ukitumia 50% of your time na unapata alama ya F, ni kumaanisha kwamba hata ile wakati mwingine ukipata alama ya A utapata D at the very best. Sasa Ruto mwenyewe amejifuta kazi. Halo, Ruto ameshajifuta kazi, yeye hana kazi, aanze kufunga virago vyake State House hapa Nairobi, na mimi ndio nilisimamia Nairobi, mimi ndio nilikuwa katibu wa mwisho wa jiji la Nairobi. Hakuna kona atajificha hapa Nairobi. Mimi nitamsaidia kuanza kufunga virago vyake kuanzia leo, ndio akiwa na bahati afike 2027 Virago vyake vitakuwa viko tayari. Tunasema pia kwamba, na mimi naunga mkono wale ambao wamekuwa hapa, yeye amekubali tayari abductions. Si alikubali? Tulimpa kazi ya kufanya abductions za watoto wetu, tulimpatia kazi ya kuoversee watoto wake kuuliwa, extrajudicial killings. Tulimpatia kazi ya mismanagement of the economy, hiyo ndio kazi tulimpatia. Tulimpatia kazi ya ufisadi, tulimpatia kazi ya ufisadi. Kwa hivyo yeye mwenyewe amejishajifuta kazi na hana budi kuondoka kwenda nyumbani. Na mwisho, Gen Z mpo? Gen Z mpo? Hata Alpha wako nyumbani, sio? Sababu Alpha wale walizaliwa kuanzia 2013 na wameanza kuelewa maneno. Millennium wameelewa zaidi, na kwa hivyo mkiungana Alpha, Gen Z, Millennium, hata hizo kura unasema Ruto hakuna, sijui atatoa wapi, kwa sababu nyinyi mko na asilimia 75, 75% of the vote is with the youth. Na kwa hivyo kama nyinyi mmesema aende nyumbani, ni nani atampigia kura? Nani atampigia kura? Ana kura Kenya hii? Pengine ana kura yake na familia yake na wale wachache ambao wanapora mali ya Kenya. Kwa hayo mafupi na machache, your voice, your voice, Ruto, Ruto, Ruto must.
DNA,
Huyu jamaa yuko wapi?
DNA. Party leader Ndugu Godfrey na viongozi wote wa chama kilichozinduliwa kipya cha DNA, ninawapongeza na nimefika kuwapa. Nina ombi kama Reuben Kigame kwamba tupende lugha yetu ya Kiswahili na tuitumie sana, tuachane na lugha za kikoloni, tuzitumie wakati zinahitajika kuweka signature, lakini Wakenya tuzungumze Kiswahili, au sio? Kwa niaba ya chama cha Justice and Freedom Party ninachowakilisha, nikitumwa na ndugu yangu Justus Juma na viongozi wengine, nimefika hapa kuhakikisha kwamba kuna mwanzo mpya katika chama hiki cha DNA na kuwapongeza na kuuliza kwamba iwe kweli ni DNA ya kuwatumikia wananchi. Ninawapongeza pia kwa sababu ya kujumlisha watu wengi tu. Nimesikia dada pale, nimesikia kiongozi wa walemavu yuko ndani. Nafikiri mko kwa njia iliyo sawa. Tumefika mahali ambapo nafikiri kama kuna mtu amechoka na kuna mtu amekerwa sana na nina ile tunaita hasira takatifu, ni mimi Reuben Kigame, kwa sababu tunaelekea pabaya na ni kama Wakenya hawajakasirika ya kutosha. Naomba kila mtu apandwe mori, naomba kila mtu aongeze kidogo hasira ya uongozi mbaya, na tufanye chochote kile kitatuwezesha kuungana wale watu ambao ni progressive na kuondoa uongozi mbaya. Pengine ni mimi peke yangu singoji 2027. Mimi niko impatient, nilitaka atoke by June 25, lakini mkapoesha moto kidogo. Naomba tupandishe moto. Vijana mpo? Vijana mpo? Nataka kama vijana wako hapa muungane nami kusema at least one phrase, kusema Ruto must go.
Tena tena, simama tena. Aha, asante. Nataka Ruto aondoke aende asimalize, kwa sababu si rais, si kiongozi. Tunataka uongozi mpya na tunataka uongozi wa kujumuisha kila mtu. Naomba vijana tuchukue vitambulisho na tuanze kujiandikisha na DNA. Naomba tukutane na Justice and Freedom Party, tuzungumze, tutengeneze mikakati. Mungu awabariki na Mungu awabariki.
Mimi si Kasongo. Mimi unaweka wimbo kama Kabusie basi, lakini tuko na viongozi. Kabla niongee, nataka nipatie nafasi viongozi wengine waweze kuongea hapa. Kuna Mheshimiwa Makubingo Tulia, huyu ni mdosi, unajua huyu hapa anaenda nyumbani. Kuna viongozi wengine wanakuja, kwa hivyo nataka tu baba tulia kidogo. I'll welcome you and the other leaders are here, but allow me to bring Catherine Irungu from Nyeri to come and greet us.
Mimi kwa majina naitwa Catherine Irungu kutoka Nyeri kama mlivyoambiwa, na mimi nimesimama huko, nilikuwa nimegombea kiti cha woman rep na pia kiti cha mbunge wa Mathira, mahali ambapo aliyekuwa rais, aliyekuwa kinara wa rais anatoka, tulikuwa tunagombania hiyo kiti na yeye. Nimekuja hapa kujiwakilisha mimi mwenyewe na pia kuwakilisha madada zangu na mandugu zangu kutoka sehemu ya Mount Kenya. Tumefurahi sana. Letu ni kucongratulate ninyi wanachama wa DNA, kusema hongera, hongera, hongera sana. Ya pili ni kushukuru mama ambaye mimi namuenzi. Nimekujua kwa muda and I've been admiring your leadership style. Mama Sidi, may God bless you. Kwa Mheshimiwa Kinoti ambaye tumejua kwa muda mrefu tangu wakati alikuwa na Mheshimiwa Musalia enzi za Kibaki kuja hivyo mpaka saa hii, tunakupongeza kwa kuwa umeteuliwa leo kama party leader wa chama cha DNA. Lakini nikiongea kisiasa kidogo niseme hivi, akina mama mpo? Aya, nionyesheni kwa mkono kina mama. Wakati mwingi kwa siasa, akina mama sisi ndio tuko na ile voice, sisi ndio tunasikika sana, si ndio? Akina mama akina mama, lakini voice yetu inasikika kwa entertainment, inasikika kwa mambo ya kupigana. Kama huko jana mliona, huko mlimani mliona wamama wa kidensi, si ndio? Lakini mimi naona Gen Z wamesonga mbele na inabidi tuwafuate. Naona wengi hapa ni ma-Gen Z, si ndio? Gen Z mko? Hello? Mimi na challenge kina mama, vile Gen Z wamesimama and they are fighting for their rightful place katika siasa. Pia sisi kina mama tupiganie. Kina mama tumeelewana? Tumeitikia? Asanteni sana. We wish you all the best. Mkisonga mbele, tuko pamoja. Tunawakaribisha Nyeri, tunawakaribisha Mlima Kenya na mahali pote. Asante Party Leader.